Mheshimiwa Spika, ili kuwezesha utekelezaji wa malengo kwa mwaka wa fedha 2024/25, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 965 milioni 330 380 elfu kwa mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 637 milioni 287 706 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya wizara, ambapo shilingi bilioni 585 225 milioni na 31 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 52 62 milioni 675 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Shilingi trilioni 1 bilioni 328 42 milioni 672 elfu zinaombwa kwa ajili ya mradi ya maendeleo, ambapo shilingi trilioni 1 32 bilioni 393 milioni 669 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 294 649 milioni na elfu tano fedha kutoka kwa washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO fungu 18 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 882 154 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo mshahara ni shilingi bilioni 1 319 milioni 40 elfu na matumizi mengine ni shilingi bilioni 1 563 milioni 114 elfu. Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa naomba sasa bunge lako tukufu likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya bajeti ya wizara fungu 46 na fungu 18 yenye jumla ya shilingi trilioni 1 968 bilioni 218 milioni 534 elfu. Mheshimiwa Spika, vilevile serikali imeendelea kuimarisha tafiti kwa lengo la kutumika katika kutatua changamoto mbalimbali za jamii na kuchangia katika maendeleo ya nchi kwa kutekeleza yafuatayo. Moja, imeendelea kuratibu miradi 106 ya utafiti na ubunifu kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ikiwemo miradi 34 ya utafiti na miradi 72 ya ubunifu katika vyuo vikuu, taasisi za maendeleo pamoja na vyuo vya kati vya ufundi, ambapo miradi 7 imekamilika na kufungwa. Utekelezaji wa miradi hiyo umewezesha upatikanaji wa bidhaa, teknolojia na kampuni changa. Kwa mfano, kampuni 4 zimezalishwa na kusajiliwa kutoka katika miradi hiyo ya ubunifu na kuajiri vijana 27. Pili, imefanya tafiti 638 kupitia taasisi za elimu ya juu katika maeneo ya elimu, afya, mazingira, uongozi, viwanda, tehama, usafirishaji, kilimo, ubunifu, kuzalisha bidhaa mbalimbali na kutumia taka zilizozalishwa katika mazingira ya nyumbani, tiba za wanyama, biashara, haki za binadamu, watu wenye mahitaji maalum, matumizi bora ya ardhi, usanifu na ujenzi kwa gharama nafuu wa majengo mapya, njia mbadala ya uvunaji wa maji ya mvua, na imeendelea kusimamia miradi ya tafiti 199 katika maeneo yafuatayo: utatuzi wa migogoro ya ardhi, matumizi bora ya ardhi, usanifu na ujenzi wa gharama nafuu za majengo mapya, njia mbadala ya uvunaji wa maji ya mvua ili kuongeza huduma ya maji katika majiji, ubunifu na matumizi ya maeneo ya wazi katika kuzuia mafuriko, kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa kutumia taka zilizozalishwa katika mazingira ya nyumbani na uzalishaji wa chakula kwa kutumia skimu ndogondogo za maji katika vijiji vilivyo karibu na mto. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na taasisi za ndani na nje ya nchi pamoja na kuhamasisha ushiriki wa jamii katika sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuchangia katika maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imeandaa andiko la mradi la kuanzisha kituo cha kitaifa cha teknolojia National Technology Park na kuandaa dira ya miaka 15 ya mahitaji ya teknolojia nchini National Technology Roadmap. Pili, imeboresha vyuo vya maendeleo ya wananchi 12 ili vitumike katika kuchagiza uibuaji na uendelezaji wa ubunifu na teknolojia. Tatu, imeandaa andiko la mradi kuanzisha vituo 4 vya umahiri wa utafiti na ubunifu katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Aidha, vituo hivyo vitajikita katika teknolojia zinazoibukia, yani emerging technology, bidhaa na maarifa asili, natural products and indigenous knowledge, sayansi na teknolojia ya anga, space science and technology, chanjo na teknolojia za kubaini magonjwa ya binadamu na wanyama, vaccine and diagnostics for human and animal diseases, na teknolojia za kufundishia na kujifunzia, yani education technologies. Na mwisho, imetoa tuzo za watafiti kwa washindi 47 waliochapisha matokeo ya tafiti katika majarida yenye hadhi ya juu ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia taasisi ya elimu ya juu imetoa machapisho 1519 kati ya machapisho 1806 yaliyolengwa katika majarida mbalimbali ya kitaaluma kwenye ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa kwa lengo la kuongeza maarifa katika jamii kuhusu utatuzi wa changamoto mbalimbali na kuvitangaza vyuo. Vile vile imefadhili wanataaluma 173 ili kufikia hatua ya kuchapisha machapisho katika majarida mbalimbali. Mheshimiwa